Tania, yule ndio yule kijana ambaye nimekwambia nitamleta humu ndani kwa ajili ya kutusaidia kazi za hapa nyumbani. Hivyo kazi zozote zile ambazo utakuwa unafanya wewe, jukumu ni lake yeye kuzifanya.
Lakini kwa nini unafanya haya yote na wakati mimi mwenyewe naweza nikayafanya?
Najua kama unaweza ukafanya, lakini nafanya hivi kwa sababu nakupenda. Yaani sitaki hekaheka zozote zile zikupate juu yako.
Sawa, nimekuelewa baby.
Msukuma, unaweza kwenda kuendelea na mambo yako mengine.
Sawa bosi, ondoa kabisa shaka. Hapa ni kazi tu, yaani ukisikia kazi tunaikumbuka ile.
Mbona kama unaonekana hujapenda mimi kumleta mtu wa kazi humu ndani?
Amna, nipo sawa mbona.
Sawa, kama upo sawa.
Game of love, game of love. Kwa nini moyo unaumia?
Hii kazi inahitaji akili sana kuliko ujanja ujanja. Nataka muishi kama ninavyoishi mimi. Hakikisheni jamii ya nje haiwagundui wala haiwafahamu nini mnafanya harakati gani. Sisi tunaelewana? Sasa basi, huu mzigo natakiwa ufike sehemu husika na hakikisheni mnarudi na pesa zangu. Sijui mnanielewa?
Haina shida, hilo jukumu lote niachie mimi.
Mbona naona sura mpya?
Anaitwa Tash, ni new member, amekuja kujumuika na sisi.
Tony, unafahamu fika kuhusu hizi kazi. Sasa unahisi kwamba huyu anaweza kazi?
Kazi anaiweza tena vizuri tu, na ana siku 3 ametoka gerezani, hivyo bado ana uchungu kabisa wa maisha.
Nisikilize nikwambie, sihitaji mtu ambaye anaingia na kutoka. Kama amekuja kufanya kazi, basi afanye kazi. Nadhani unanifahamu vizuri.
Bosi, unaona huyu anaweza kazi kweli huyu? Mbona nikimwangalia mtu mwenyewe namuona line line mchele kabisa huyu. Eh? Mtoto mweupe kabisa huyu hapa. Hamna kazi humu bosi. Hamna kazi humu bosi humu.
Sana. Karibu katika genge langu, na mwongozo wote atakupa Tony.
Boss, yuko wapi boss? Yuko wapi?
Acha upumbavu wewe. Yaani mtu anaingia anakupiga na anatoka, alafu sasa hivi unanyanyuka unasema yuko wapi? Hebu toka hapa.
Shenzi kabisa wewe. Mpumbavu mkubwa mtoto wewe. Hivi unataka jamii nzima hapa mtaani nione mimi vipi? Eh?
Hapana baba.
Hapana baba. Unaniletea mimba nyumbani. Unataka nionekane vipi hapa mtaani katika hii jamii yangu iliyonizunguka mwanangu? Kwamba nimeshindwa kumlea binti yangu, ameleta mimba nyumbani, si ndio? Sasa niambie, nani aliyokupa huo ujauzito? Utaniambia au nikukate kichwa chako saizi?
Nakwambia.
Nani kakupa ujauzito? Utaniambia au nikate kichwa chako hicho?
Alinipa ujauzito ni Likmani.
Aha, ni Likmani eh? Sasa utanipeleka kwa huyo mpumbavu mwenzako. Siwezi kuishi na mtoto hapa nyumbani kwangu asiyekuwa na adabu, asiyekuwa na nidhamu. Ananiletea ujauzito nyumbani. Aongoza njia haraka twende kwa huyo Likmani. Wewe ongoza!
Ehe. Shoga zangu, huyu ndio yule mwanaume alioniacha nikapigwa na mke wake.
Vipi lakini? Mbona mimi sina shida yoyote, ni mtu mwema tu. Si ndio Zae?
Hakuna ubaya eti hakuna ubaya. Siku ile ungeniacha na mke wako kule. Nimepigwa mimi, nimekunyuga, unajua niliumia wapi? Na tena ukakimbia.
Unajua huyu anashindwa kuelewa kitu kimoja. Yaani yule mke wangu mimi ni mgonjwa wa kifafa. Sasa nikisema kwa maana niingie pale ningesimama katika ile ngumi, yule mimi ningepata kesi ya mauaji. Ndio maana nikasema ngoja tu nijichenge kimtindo.
Wewe unachukulia mimi poa eh? Tusimcheleweshe shoga zangu, tumfokoe huyu.
Hey, jamani, jamani kuna vitu vingi jamani. Hey,
Hebu tulia, wewe tulia.
Fanyeni haraka.
Maana ubinadamu gani sasa? Ndio kisimu changu basi hicho niachie.
Siku nyingine jifunze kaka. Cheza na wote au moto mkali, usicheze na mimi. Umesikia eh? Umenipata?
Hii ndio dawa wanaume wajinga kama nyinyi. Hiki chama ulichoingia sicho. Na hii haijaishia hapa. Tutakutana wewe kwa babako. Shenzi wewe.
Jamani, hebu tuondokeni, maana anatia huruma kama kuku anataka kuchinjwa.
Sasa hii chama gani jamani, chama fokofoko au? Nyinyi mmetumwa?
Vipi Tashi?
Tony, kiufupi akili yangu haiko hapa kabisa yani. Nampenda sana Tania na siwezi kuishi bila yeye. Siwezi kukubali kuona anaonyesha tabasamu kwa mwanaume yoyote tofauti na mimi, na niko radhi nifanye kitu chochote kile kwa mtu yoyote atakayemkaribia Tania. Sitoweza kukubali.
Tashi, mimi sasa hivi siwezi nikakushauri kuhusu mapenzi. Kilichobaki mimi nitakushauri kuhusu kazi tu. Alafu hapo hakuna mwanamke ambaye ni mkweli. Hao wote ni makahaba tu, na maisha yao yamebaki kuwa ni drama tupo. Sikia bro, kuwa na moyo wa kiume, acha kupenda penda ovyo. Alafu kama kweli Tania anakupenda, ni kwa nini akukusaidia wakati una matatizo? Kuwa kama mimi Tashi. Mimi huwa nashika, nachapa, alafu naachana nazo. Alafu huo ndo moyo wa kiume brother. Karibuni.
Sina shida na karibu yako mimi. Kilichonileta hapa kwako ni kitu hiki kimoja tu. Umempa ujauzito huyu binti yangu. Sasa basi, ole wako, ole wako huyu binti yangu apate shida yoyote ile, hata kama ataumwa UTI, utaijua sura yangu ya pili ikoje. Na wewe Hadija, wewe ole wako, hii miguu yako hii ikanyage nyumbani kwangu, nitavunja vunja kichwa chako kibovu hichi. Shenzi wewe, toka.
Asante sana ndame wangu, nimefurahishwa sana kwa penzi lako. Kwa hakika wewe ni fundi sana. Natamani unanipa kila siku.
Mgwani, mimi nimekupitisha hapo kwenyewe. Kutokana vipi? Cha kwanza hapo utawala wako. Afu ni usijali, yani usijali kuhusiana yote anaongea kumtaani. Maana kuna chonipa mpaka sasa mapenzi ya mtoto mama kampa baba.
Nafurahi kusikia hivyo baba yangu. Basi acha niende nyumbani afu nitakutafuta.
Bado poa kutokana na kwamba baba nishakuelekeza. Haina uchawi.
Haya sawa bye.
Unasikiliza mikolo yako tu. Au vipi?
Haya sawa.
Hapo kwenyewe macho macho kwa sitaki watoto kumendee mendee bwana. Shatoa koli zangu. Nampiga mtu kisu cha mnyelo.
Usiku na mchana nikaamini utarudi kwangu, lakini njia zikabadilika na muda ukachukua kila kitu. Moyo wangu walia, yale habibi.
Baby.
Mimi nimeshakuta kuwa mkeo kuanzia leo na siku zinazokuja. Wewe kaa uone picha ya kindi inavyoendelea. Adui yako wenzako, mara tumeanza huko boni ya iya. Wewe umekuja kujifunzia kijiweni hapa. Subiri na uone.
Game of love. Habibi, kwa nini maumivu haya? Game of love, game of love. Dil mera roye ya lele. Game of love.
Nikaishi na sauti yako. Game of love, game of love. Kwa nini moyo unaumia? Game of love, game of love. Kwa nini machozi hayaishi? Yale yale. Mlango wa gereza umefunguka, lakini moyo wangu umefungwa. Nimekuita kila